Late Raila Odinga's funeral in Bondo. Kevin, what do you have for us?
A condolence desk has been set up at the County Commissioner's office in Mombasa to allow members of the public and mourners in general to pen down their tributes to the late former Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Of course, this is also an opportunity for those who did not manage to travel down to his rural home in Opoda Farm in Siaya County for the burial, just to express their feelings about Odinga and his contributions in shaping Kenya's democracy. With me here is Mombasa County Commissioner Mohamed Noor, just to bring us up to speed on what's been happening since the opening of this book. I can see so far quite a number of people have signed. First of all, just tell us, how do you remember the late Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga, and during the period that you've been in public service?
Ningependa kusema kwa majina naitwa Mohamed Nur Hassan, County Commissioner Mombasa. Na leo tuko hapa ku hii kitabu ya condolences ambayo imetoka Nairobi, ambayo tunaalika watu wa Mombasa wakuje waweze kutoa heshima zao za mwisho kwa Mheshimiwa Raila ambaye ametuacha. Mimi nakumbuka kwamba Raila tumewahi kutana nikiwa DO Nairobi, DO Embakasi, 206 207 wakati wa post election violence. Nimekuwa huko na tulifanya kazi mingi sana wakati wa hasira ya uchaguzi na nini, tuliweza kuongelesha wale watu walikuwa wamekuja wamechukua manyumba za watu nini, tulikuwa tunawatoa tunawarudisha kwao. Wale walikuwa wametoroka hapo Dandora, nikahakikisha wamerudi kwao. Baadaye pia tuliweza kutana akiwa prime minister. Alikuja Njoro nikiwa DC wa Njoro. Na pale alikuja ni pale naitwa Mauche, na alikuwa anashughulikia mambo ya title deed na pia kusema wale wako kwa Mau Forest watoke tuweze kutunza hiyo forest. So ni mtu ameweza kusaidia sana hiyo mambo ya Mau Forest na nini, kuona kwamba tunatunza hiyo area for future generation, watu waweze kupata maji na nini hizo vitu, na tulifanya naye kazi mingi sana huko.
Kwa hivyo unaweza sema ni mtu alikuwa aina gani?
Ni mtu mzuri, mtu ako na heshima, anakuheshimu. Na pia Mombasa tulikutana wakati wa Eid Baraza, tulikuwa naye hapa kwa ofisi ya governor, tuliweza kuongea, akaniuliza mambo ya Mombasa iko namna gani, nikamwambia Mombasa iko mzuri. Alikuja kusherehekea sisi na Eid ambayo iliyopita. And so yangu ni kusema tu ni mtu mzuri, ni mtu wa heshima, kiongozi mzuri, na ni mtu ambaye anapenda amani.
At the Treasury Square next to the County Assembly building and the office of the governor, a section of residents from Mombasa have converged, seeking transportation to travel to Siaya.
Majina anaitwa Ali Ngao Mwakandi. Mimi mkaaji wa Jomvu na mimi ni chairman wa chama cha ODM Jomvu Kuu Ward. Ya, tumefika hapa majira ya saa 3 kama tulivyoahidiwa kwa gari itakuwa by that time imeondoka, maybe after half an hour, lakini mpaka saa hii bado tunasubiri wenzetu hawajafika, na tumekuja zaidi hapa kujitayarisha kwa safari kwenda Siaya kwa mintarafu ya kwenda kumzika kiongozi wetu party leader Raila Amolo Odinga. Kama mnavyojua Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa kiongozi akiunganisha watu pamoja katika nchi hii yetu ya Kenya, na furaha yetu sisi tumejitolea, tumeambiwa tuje hapa kwa magari, lakini tumejitolea, tutakwenda hata bila kudai kitu chochote kuhakikisha kuwa tumeenda kumzika baba yetu Raila Amolo Odinga.
Kwa majina ni Peter Alo, natoka Mombasa. Magari yako mengi na vile mwenzangu alivyosema kutangulia, tumefika hapa mapema kujitayarisha kwenda kumzika baba wetu, maanake ilikuwa ni kiungulio ya taifa, alikuwa ametuunganisha sote bila kubagua kabila. Kwa hivyo tumejitayarisha na tumejitolea bila kulipwa, tuenda kumzika mzee alale salama, tutakuwa tunabaki na kumbukumbu zake. Jowi! Jowi! Jowi!
They are also requesting leaders to add more vehicles to allow all of them to be part and parcel of the convoy that will be traveling down to Siaya County.
Majina mimi naitwa Beatrice Wache Mwazige, ni mkazi wa Jomvu, natoka eneo la Miritini.
Wengi walitamani kumwona Raila huku Mombasa, pengine walikuwa wakifikiria pengine atafikishwa, lakini mwenyewe alisema azikwe baada ya masaa yale aliyosema. Kwa hivyo tukifika pale, hata kama hatutafika karibu, lakini tutajua tumefika kwenye mji wake, tumeshuhudia sisi kama wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga. Ndio.
Na pengine pia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wameweza kufika katika maeneo hayo, na pia maafisa wa usalama wameweza kudhibiti hali. Je, pengine iwapo mtapatiwa nafasi ya kufika kule, lakini mmesafiri kutoka Mombasa hadi kule Siaya, itakuwa vipi? Utachukulia vipi wewe mwenyewe?
Kwa majina ni Elizabeth Akinyi Mboya. Mimi ninavyoonelea, kama kutatokea shida hata iwezekani hatuwezi kumfikia, bora tumefika hiyo area, tumemzika baba. Maana baba alikuwa ni baba wa kila mtu, nchi zote zinalia baba. Baba Raila kende iwe wanade Raila, iwe wanade Raila, waiwagi Raila.
Hii ujumbe ifikie Ruto ya kuwa Raila ametuacha kwa mikono yake, na Raila tutamkumbuka na kitu inaitwa democracy na kitu inaitwa multiparty na kitu inaitwa revolution. Hizo vitu vitatu hapo kwa democracy tunataka tuzingatie, manake tunasikia kuna bills zingine Ruto umeweza kusign. We don't know kwa nini umezisign hizo bills, hatuwezi jua ni kwa nini, lakini tunataka utuambie na utekeleze hili swala. Madam Raila ametuacha kwa mikono yako, alijua tutakuwa safe. Ombi langu ni Ruto hapa kwa majenzi, mimi nikisimamia majenzi hapa kwa majenzi, ambia polisi wasichukue sheria mkononi ya kuua watu. Tunaomba sana, manake sasa tutakuwa na machungu mara mbili. Tunaomba amani, amani, amani iweze ikue. Na wewe pia Jowi, Jowi, Jowi.
Haya, kwa majina naitwa Florence, natoka Changamwe. Wakati huu ni mgumu, lakini tunaomba wakuwe na faraja, Mungu atawafariji. Alafu sisi venye tuko hapa, kitu tunaomba ni amani. Tukuwe na amani kwa sababu hii safari tunaweka kwa mikono ya Mungu. Sasa chenye mimi ningependa kusema ni kuwa Raila Amolo Odinga amekuwa anaunganisha viongozi Kenya nzima. Sasa sisi hapa Mombasa county number 001 tuomba tujipange, viongozi wetu ambao wanatufaa tunawajua, tushikane ili 2027 tusaidie, tuchague wale viongozi ambao tunajua wanaweza kutusaidia. Hatuna nyingine ya kusema, yetu tunasema tuwe na amani. Peace, peace, peace. Yowi! Yowi!
Kevin Mutai, NTV from Mombasa.
Thank you very much, Kevin Mutai. That's our own Kevin Mutai from Mombasa talking to mourners and followers of Raila Odinga who want and are planning to travel to Bondo to witness his final journey. And most of them are saying the county government had said or had provided